Nini mwanangu?
Nasikia uchungu mama. Nahisi uchungu umenishika.
Basi nyosha mguu kwanza. Nyosha mguu, nyosha mguu. Nakuja basi mama.
Mama, fanya.
Nakuja mama.
Fanya haraka.
Nakuja mama. Nakuja.
Mama.
Jikaze. Subiri. Hivi atoka vibariki tena. Nyamaza mama, taratibu taratibu taratibu. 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 Usilalamike sana mama. Ndio ukubwa huo. Sikafika huko nje. Taratibu taratibu mwanangu, taratibu. Jikaze ndio ukubwa. Taratibu basi. Taratibu taratibu taratibu. Taratibu miguu hiyo. Twende twende taratibu.
Mama subiri.
Madaktari! Daktari! Daktari hamna humu ndani? Eh? Dokta! Pole pole. Angalia chini, angalia chini. Dokta msaada! Basi. Dokta! Pole pole. Dokta! Msaada jamani.
Daktari.
Taratibu mama, taratibu. Pole.
Mama tusubiri.
Asante.
Action.
Eh, baba.
Vipi mama za kushinda?
Salama tu.
Eh? Vipi kinaendelea?
Baba hata mimi sielewi. Mwanangu.
Lakini mama, juzi si tumemleta hapa na daktari ametuambia turudi baada ya mwezi mmoja.
Ndio.
Sasa inakuwaje tena unajua? Sielewi inakuwaje tena? Nashindwa kupata jibu. Yaani sijui nini kinachoendelea sasa.
Mwanangu, mambo haya hata wajawazito wengi huwa yanatokea. Na wala sio yeye tu peke yake.
Sawa mama, lakini moyo wangu ujue umegubikwa na ganzi. Jua ujio wa mtoto. Yaani sijui Mungu mimi amenipa yani fungu gani hasa, kwa sababu mpaka sasa hizi mama naogopa na hofu yani. Yaani kila siku nakuwa fungu la kukosa mimi, yani sijawahi kuwa na fungu la kupata. Yani sijui yani no, moyo wangu unaniuma sana. Yani sijui nimekosea nini Mungu. Ni hata sijui yani.
Mtoro mwanangu. Sasa wewe malalamiko yako yanasababisha sasa mimi na mimi vile vile niingie kwenye kundi la kwako wewe la kumlaumu Mungu. Mimi sitaki kumlaumu Mungu, mimi namuomba Mungu. Mimi pia nataka niitwe bibi.
Mama mimi nimechoka. Nimechoka.
Mwanangu, acha ulalamika sana. Meza mate, mambo mengine yapite. Kwa sababu sio wewe tu. Haya mambo kila binadamu lazima apitie kwa mapenzi yake mwenyewe Mungu. Anayetoa Mungu na anayetoa ni Mungu. Hebu kumbuka wewe ni wa kwanza mimi kukuzaa. Wangapi wadogo zako wamekufa? Lakini sijakufuru Mungu. Nimezidi kumuomba Mungu vile vile. Nyie mliobakia mkue munilee na mimi. Kwa hiyo haya ni wakulima wanalima na wanakosa, lakini hawaachi kulima tena. Sasa na wewe vile umekosa, tarajia kwamba utapata kupitia Mungu. Mbona sasa unanitia mashaka na mimi pia nakosa imani kwa kukusikiliza wewe?
Mama, si kwamba sikuelewi unachokiongea. Nakuelewa tena kwa upeo mkubwa sana. Lakini bado narudi pale pale mama. Mungu ana haja gani na mimi? Kwani kila kunapokucha mama, yeye anajirudia ndo yale yale, yani kwamba leo kesho, yani ndo yale yale, yani sina nafasi yoyote ya kupumzika mama. Kila siku Mungu ananihesabia mimi tu. Ina maana watu wengine waoni, kila siku ni mtoro. Sasa mama, mimi nifanyaje labda?
Wote waliopata na wote waliokosa, Mungu ni huyo huyo mmoja. Usitaki tumkufuru Mungu, Mtoro. Hebu uwe na imani. Kuna dini gani wewe? Dini ambayo sio mjua Mungu, dini gani ule ambayo unayo wewe? Dini yoyote lazima uwe na imani. Mimi usinitie hilo fungu la kutaka kumkufuru Mungu.
Mama samahani, nakuomba mara moja.
Mimi ngoja nikamsikize dokta huko.
Sawa.
Ndugu wa mtumwa.
Mama.
Mama nini?
Sasa hizi dokta.
Salama tu.
Vipi hali ya mgonjwa inaendeleaje?
Kwa sasa anaendelea vizuri na tayari nimeshamwanzishia sindano.
Kwa ina maana natarajia nitaitwa bibi muda wowote.
Hata mimi nahitaji iwe hivyo. Lakini nilikuwa naomba leo tumlaze, kesho nafikiri nitakuja kumpitia ili leo tupate kumwangalia kwa undani zaidi.
Kivipi, kuna tatizo gani?
Naweza nikakuuliza swali la msingi?
Sawa, uliza dokta wangu.
Huyu binti anaishi na nani?